Hodi. Hodi.
Oi. Aha, ah. Ubinti wa Kiarabu wa kijijini umekuja, Mwarabu wa kijijini. Nakuja huko huko ngoja. Habari yako kijana?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, nimekuja kwa zima jembe.
Aha, sasa achana na habari za jembe. Unajua mimi, wewe binti, kila nikipita kwa pale kwenu moyo unanenda mbio. Yaani mimi nakupenda wewe.
Sasa mzee Sadi maneno yote yanatokea wapi? Na mimi nimekuja kwa zima jembe.
Sasa achana na habari za jembe, wewe achana kabisa na habari za jembe. Mimi nimekwambia wewe ni binti, wewe ndio Mwarabu wa kijijini. Kwa hiyo mimi nimekupenda wewe. Mzee Sadi kampenda binti wa Kiarabu. Unaniambiaje?
Mimi mzee Sadi wala sikutaki sasa.
Hakuna Mzee Sadi akitongoza akataliwi popote pale. Mzee Sadi anachokitaka katika hichi kiambo huwa hajibwi. Sasa wewe umepata wapi ujasiri wa kumjiba wa kumkataa Mzee Sadi?
Mimi ndo sikutaki, siwezi kukwambia kitu. Jana wako ulikula na nani uzee wako uje kunimalizia mimi, wewe mzee vipi?
Hakuna, usifanye kiburi. Mzee Sadi hakataliwi, hakataliwi chochote.
Ndo sikutaki, sasa unanilazimisha.
Sasa bila kukulazimisha, mimi nimekwambia haiwezekani kuwa hunitaki, haiwezekani. Pita ndani. Wewe unacheka kama leo umepigia mswaki dawa, au sio?
Naachia kwa sababu unanifurahisha ehe. Mimi sikutaki.
Sasa
Katafuta wazee wenzio ule na ujana.
ehe,
Ehe, kwa mimi si huna jembe niende zangu.
oho, unitaki au sio? Tena unazungumza hilo neno kwa herufi kubwa na mashendeshende na madharau, au sio? Sasa sikia ujumbe, wewe si umenikataa mchana kweupe kuzibwa hakuna nyota, shughuli yangu utaiona usiku.
Ha?
Usiku mimi nakuja kwa njia zangu mwenyewe, alafu nafanya ninavyojua mwenyewe.
Haya huna eti usiku nakuja kwa njia zangu mwenyewe njoo.
Wewe nimekupa huu mchana ufanye unavyotaka wewe, umekataa. Sasa nakuja nitafanya ninavyotaka mimi. Umenielewa hivi?
Ikiipi utakachonifanyia wewe kiwe kikubwa zaidi.
Ile njia ya usiku ile.
Ovyo mzee mzima, ovyo eti njia usiku.
Kama mimi ovyo na wewe utakuwa ovyo. Ngoja usiku wa leo kama utalala kwa raha wewe. Wala unakuja unamsha mizimu yangu alafu unamkataa Mzee Sadi. Wewe ni Mtanzania wa kwanza kumkataa Mzee Sadi. Hakuna kushtuka. Vipi ndio unitaki sio? Sema basi, lazima unitake mimi. Umenifahamu eh? Wewe huna njia. Hebu njoo. Hebu njoo tucheze kama Wahindi vile. Nini? Mzee Sadi akataliwi, Mzee Sadi akitongoza akataliwi, Mzee Sadi akiomba kuku mtaani anachinjiwa, anachemshiwa, anapewa, anakula. Wewe una ujasiri gani wa kumkataa Mzee Sadi?
Wewe babu vipi? Kumbe wewe mwamba wewe.
Hakuna, njoo wewe. Mimi sina mbio hizo, mimi situmii mbio hizo, mimi natumia mbio hizi.
Bibi wewe vipi? Kulikoni? Naona hai hai. Ha? Naona mapumzi kama yote shoga yangu. Hebu niambie kuna nini huko ulipotoka? Hebu shusha pumzi kwanza. Shusha pumzi zishuke vizuri alafu nihadisie. Kitu gani? Mbona sijakuzoea kuwa hivi? Ha? Hebu njoo hapa. Njoo hapa kidogo. Ehe, haya. Vipi huko ulikotoka? Kuna usalama lakini? Ehe, kitu gani?
Leo si nimejitia hashuo.
Kwenda kwa mzee Saidi kwa zima jembe. Kwamba yeye ndo ana jembe kali kuliko watu wote hapa kijijini. Nimefika pale bibi mimi cha hasho langu kaanza kumsalimia, babu yule ananiambia bora hata ulivyokuja. Maana nilikuwa na shida na wewe, Mwarabu wa kijijini. Ehe. Kilichonikuta. Babu yule kaanza kunitongoza. Kanitongoza, kanitongoza, mimi sio nikamkataa. Kumkataa nitia mimi sitaki kukataliwa. Hataki kukataliwa. Sasa ndio nikaona masara, nikaona utani. Kamjibu jeuri, naenda zangu mbele, nakutana naye mbele.
Pole pole tena pole. Yule babu hasemeki hapa mtaani. Watu washamchoka, washamchoka, washamchoka. Juzi juzi kaja shoga yangu kutoka mjini. Nimemwambia shoga yangu njoo uje unitembelee. Haya nakuja, kaja vizuri kakutana naye. Kukutana naye bwana yule asimtongoze kitu gani? Kamtongoza shoga yangu kumkataa, yalomkuta shoga yangu sio hata ya kuhadisia. Yani hata ukimwambia wewe shoga yangu sasa hivi njoo basi, ananiambia mie kwa huko huko shoga yangu usije utanisamehe, una shida na mie utanifuata, lakini kwa kuja huko siji.
Na si hilo tu la kutongoza. Yule sio na umo, ukiwa na umo atakija kwako kukupa mkono. Tayari ushakufa.
Mashoga, watu tushachoka, tushachoka, huweki kitu chochote, akipita yeye tu basi.
Usio unafanya kitu, ukifuga mbuzi babu yule kaja kutilia kijicho chake, mbuzi wanakufa. Ukifuga ng'ombe, mbuzi ng'ombe wanakufa. Kila utakachofuga, ukifuga bata, sijui kuku, sijui nini, vitu vyote tafrani. Mimi mwenzangu kwa hali hii nitahama. Tena hichi kijiji kitanishinda sasa.
Mimi mwenyewe nina mpango wa kuhama, sijui kama nitakaa hapa kwa haya yanayoendelea.
Basi tuhame sote.
Shoga yangu, tutafute njia tu tuwenzetu.
La 10 juzi kaenda kwa Bichali akaenda kuomba kuku. Sasa wewe watu wanafuga kuku, unashinda kufuga kuku. Kaenda kwa Bichali akaenda kuomba kuku, bibi yule kamnyima, akamwambia kuku wangu mimi sigawi. Kesho asubuhi bibi yule kaamka kuku wake wote wamekauka. Hamna hata kuku mmoja, wote wamekauka.
Na mimi nilisikia shoga yangu, lakini nikaubana fu kimya. Naogopa shoga yangu. Hivi naongea hapa naona kama ananisikia.
Kiboko yake yule mzee Kibacha, maana kinasikia mpaka hivyo wanapeleka na mbio.
Ehe, Kibacha yule wa pale juu, pale kati.
Kibacha huyo huyo unamjua wewe. Huyo huyo Kibacha.
Sijui kama somo anga mwenzie huyu. Yule babu ndo tabia zake.
Unaniletea mambo ya kipumbavu, mimi na mambo yangu, wafu na wewe unaniletea yako. Maana yake nini? Wakati mwingine usiniletee mambo ya kipumbavu. Umenielewa? Mimi na mambo yangu kichwani yananichanganya.
Haya babu, una mambo gani haswa hayo ya kuchanganyayo?
Unajua mjukuu wangu, binadamu hupati mwisho. Unanielewa nikikwambia hivyo?
Sikuelewi.
Ehe. Kwa sababu huyu babako pamoja na ndugu zake na kaka zake na shangazi zako, yani hao. Umenielewa?
Aha.
Mimi nilipostaafu nikapokea marupurupu yangu yale, niliwaita. Nilipowaita nikawauliza, wanangu, mimi nishastaafu, baba yenu, kuna vijisenti nimepokea, niwafanyie kitu gani? Kwa ushauri wao wenyewe, lakini wakanambia vipi, tununulie gari ya abiria.
Aha.
Niwapa pesa wenyewe, wakaenda wakainunua ile gari. Sasa cha ajabu, sasa hivi wananiambia vipi, nimewanunulia gari mbovu. Lakini ngoja nikupe kisa kimoja. Kuna mzee mmoja alikuwa na mwanawe.
Sasa huyo mwanawe siku hiyo yule mzee akaambia yule mwanawe kwamba vipi mwanangu, binadamu hupati mwisho. Sasa yule mtoto hakuelewa. Baba mtu akaambia mwanawe, mwanangu, kesho na safari itakaonipeleke, twende zetu. Tumeelewa? Sasa walikuwa na kipunda chao kidogo, wakatoka asubuhi mapema wakakipanda kile kipunda wote wawili. Walipofika kijijini, kuna watu wakawaambia, wale hawana huruma, kipunda kidogo wamekipanda watu wawili, si watakiua. Inabidi wakashuka. Akaambia yule mzee, akaambia bwana, unawasikia wanadamu hao? Akashuka mtoto mtu, akabaki baba mtu. Umeelewa? Sasa aliposhuka mbele tena kwenye kijiji chengine, watu wakamuona, wakamwambia vipi? Yule mzee hana huruma, yeye anatembea kapanda punda, mwanawe anatembea kwa mguu. Akamwambia yule baba, unawasikia watu wanavyosema hao? Akashuka akapanda mtoto mtu.
Sasa kinachoshangaza, hao mtu na mwanawe ilikuwa ni lazima wapite njia hiyo yenye watu wengi, wangepita njia nyingine tu chochoro kwa chochoro mpaka wakafika safari yao.
Hakukuwa na njia nyingine mbadala, na lengo la kupita humo ni nini? Ni hiyo elimu ya kumpa mwanawe. Sasa akashuka baba mtu, akapanda mtoto. Umeelewa? Kufika kwenye kijiji chengine, watu wakasema, ule mtoto hana imani na babake. Baba yake anatembea kwa mguu, yeye kapanda punda. Yule baba akamwambia mwanawe, unawasikia walimwengu hao? Inabidi wote wakashuka, wakiache kile kipunda na wao watembee kwa mguu. Baada ya safari yao mbele, kuna kijiji chengine, kuna watu wakawaona, wakasema wale hawana akili, usafiri wanao, yani hicho kipunda, alafu wao wanatembea kwa mguu. Umenielewa? Sasa wewe binadamu utapata mwisho wapi? Umenielewa mwanangu?
Kweli binadamu humpati mwisho.
Ewa. Kapanda kipunda wawili, lawama. Kapanda baba mtu, lawama. Kapanda mtoto mtu, lawama. Wamekwenda kwa miguu, lawama. Sasa na hawa baba yako na shangazi zako na abi zako, na wao wanalawama. Walidabia wao wao niwanunulie gari, nikawapa pesa wao wao kwenda kanunua gari. Sasa wananiambia niwanunulia gari mbovu. Sasa mimi nimeamua nirudi zangu baharini, nimenunua kijahazi changu na nimekiandika jina, nyote njoni, sitaki tena upumbavu wao.